Bwana akaweka ujumbe ndani yangu kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini pia kwa ajili ya kanisa la Bwana. Haleluya.
Amina.
Bwana akaniambia kanisa la Bwana tunahitaji tufunguliwe macho ya kiroho. Haleluya.
Yes, amina.
Macho ni mlango mojawapo wa fahamu katika mwili wa binadamu. Bila macho huwezi kutembea sehemu sehemu kwa uhuru.
Ndio.
Bila macho utaongozwa na watu wengine mahali pasipofaa. Mtu kipofu anaweza kuambiwa tuko Chalinze, kumbe wako Vingunguti. Kwa nini? Haoni. Haleluya.
Yes, amina.
Lakini pia katika utafiti mdogo niliofanya, sijawahi kuona kampuni ya ulinzi ikiajiri mtu kipofu.
Hapana.
Watu vipofu huwezeshwa kuona kwa namna mbalimbali, lakini pia hupata ajira sehemu mbalimbali. Lakini kwa habari ya ulinzi sijaona vipofu wameajiriwa mahali mahali, kwa sababu ulinzi ni kazi ambayo ni nyeti kidogo.
Ndio.
Haleluya.
Yes.
Katika ulimwengu wa roho kuna macho ya kiroho,
Ndio.
kuna miguu ya kiroho.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Na kuna midomo ya kiroho.
Ndio mama.
Lakini leo pia kuna pua za kiroho.
Ndio.
Milango mitano ya fahamu ya wanadamu hata katika ulimwengu wa roho ni vivyo hivyo. Kiroho watu hunusa, watu huonja vitu.
Yes.
Sasa, hiki si cha kimungu hichi.
Ndio.
Watu husikia vitu, huyu si Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Sasa macho ya kiroho ni viungo vya kiroho ambavyo mtu anapewa na Mungu ili kumwezesha kuona mambo ya kiroho yanayotokea hapa duniani na mbinguni.
Yes.
Macho ya kiroho ni kiungo au viungo ambavyo mtu anapewa na Mungu ili kumwezesha kuona mambo ya kiroho yanayotokea hapa duniani na mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na kwa sababu ya umuhimu wa macho ya kiroho anayatoa Mungu mwenyewe.
Yes.
Kuna macho ya kiroho katika ulimwengu wa nuru.
Yes.
Unaona vitu vya kiroho katika ulimwengu wa nuru.
Ndio.
Na kuna macho ya kiroho katika ulimwengu wa giza.
Ndio.
Watu huona vitu kwenye ulimwengu wa giza.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Sikuweza kuambia kuna madhabahu mbili tu, madhabahu ya Mungu aliye hai na madhabahu ya giza, madhabahu ya shetani.
Ndio.
Hizi madhabahu zote zina makuhani, zina wafuasi, zina sadaka, zinasema.
Wapo. Yes.
Sasa mtu anaposema ulimwengu wa roho, darubini yake inaonea kutoka wapi?
Ndio.
Katika ulimwengu wa giza au katika ulimwengu wa nuru? Haleluya.
Amen.
Wengi wetu wakati hatujaokoka tulienda mahali mahali kwa waganga wa kienyeji,
Ndio.
wakatuambia vitu sahihi kabisa ambavyo tunapitia.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Na wanapotuambia wakipatia, kuna maneno fulani huwa tunaitikia, kama unavyosema amen, na kule kuna maneno wanaitikiaga,
Ndio.
wanasema tawire tawire, yani endelee endelee endelea, niyo amina ya huko.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo mtu anakwenda anaambiwa vitu vyote. Wewe unaishi Kibaha, nje ya nyumba yako kuna mti wa muembe.
Ndio.
Asubuhi ulikwenda kutoka maembe mawili, ulimuona njiwa, anasema tawire.
Ehe.
Ameongea ukweli, lakini ni madhabahu gani inaongea?
Yes.
Utajuaje hii ni madhabahu ya Mungu au haya ni macho ya kiroho upande wa nuru au upande wa giza?
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, glory.
Lazima kanisa ujue kuchekecha, ujue kuchambua.
Macho haya yanaongelea kutoka wapi?
Ndio.
Yakiongea katika ulimwengu wa nuru yanakupa uwajibikaji. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Lakini katika ulimwengu wa giza yanakuongezea hofu, mashaka
Ndio.
na kukata tamaa. Haleluya.
Amen.
Mfano nikwambie, wewe utakufa wiki ijayo.
Ehe.
Unaishi maisha ya mashaka,
Ndio.
maisha ya hofu. Kila wakati utakemea, nakemea roho ya mauti, nakemea, lakini unakemea katika hofu. Sasa ulimwengu wa nuru, kama umeona kifo cha mtu, unasimama kwenye nafasi na kuzuia kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huona vitu kwa mbali na huvizuia kwa mbali na huvikataa kwa mbali.
Ndio mama. Yote.
Kama ni vyema huviatamia vitokee.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwambie mwenzako, wewe unaona kutoka wapi?
Ehe.
Mwambie jirani yako, unaonea katika darubini gani?
Hapo sasa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waonaji katika ulimwengu wa roho wa nuru lazima awe na tabia ya kulisha roho yake vitu vya kiroho.
Ndio mama.
Ni rafiki wa neno, ni rafiki wa roho wa Bwana.
Yes. Ndio.
Anaisikia sauti ya Bwana akiongea, anajua huyu ni Bwana anaongea.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama haulishi roho yako neno, kama si rafiki wa roho wa Bwana, unaonea kupitia wapi?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu anayekwambia ninaona vitu wazi wazi, lazima awe rafiki wa neno, lazima awe rafiki wa roho wa Bwana.
Ndio mama. Yes.
Na aliye rafiki wa roho wa Bwana utamtambua kwa matunda yake.
Ndio. Yes.
Hatuwezi kuchuma zabibu kwenye mtini, Bwana asifiwe, au kwenye mwembe.
Amina mama. Ndio.
Yesu akasema mtawatambua kwa matunda yao.
Yao. Yes mama.
Maisha yako ni utambulisho kama wewe unaonea ulimwengu gani.
Ndio.
Haleluya.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi na shangwe.
Amina.
Mungu aliona umuhimu wa macho, ndio maana akaweka macho mawili,
Yes.
kichwa kimoja. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukiwa una macho ya kiroho utapelekwa pelekwa na upepo unaovuma duniani.
Ndio.
Ashukuriwe Bwana mchana wa leo.
Kristo aliye hai.
Kila aliye chini ya sauti hii, kwa njia ya namna yote ile, mahali ulipo, unafunguliwa macho ya kiroho.
Leo leo. Yes. Hey. Leo leo.
Nasema leo utaona wazi wazi.
Yes mama.
Ulimwengu wa roho si kwa ajili ya wachawi na waganga tu, ni kwa ajili ya wana wa Mungu, ni kwa ajili ya wana wa Mungu.
Wote. Kristo aliye hai.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Ina. Amina mama. Yes.
Sasa usipokuwa na macho ya kiroho, kwanza kabisa unakosa uwezo wa kuona mambo mbalimbali yanayofanyika katika ulimwengu wa roho.
Ndio.
Huwezi kuona mambo mbalimbali yanayofanyika katika ulimwengu wa roho kama huna macho ya kiroho.
Ndio mama.
Namba mbili, huwezi kutofautisha mambo mbalimbali yanayofanyika katika ulimwengu wa roho kama huna macho ya kiroho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Macho ya kiroho yanatusaidia kuona vema.
Ndio mama.
Unaona vitu wazi wazi na una uhakika navyo. Hata ukisema Bwana amenionyesha, una uhakika. Lakini baada ya kuonyeshwa kuna uwajibikaji. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Ukiona mambo unayaona lakini una uwajibikaji, jiulize, darubini hiyo umeipatia wapi?
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Katika ulimwengu wa damu na nyama, kila mtu ana macho, anapenda kuona.
Yes.
Lakini kuna wakati macho haya hupunguza uwezo wa kuona.
Ndiyo mama.
Yakipunguza uwezo wa kuona, huenda kwa daktari wa macho,
Ndiyo.
hupima kiwango gani kimepungua kuona katika macho yako, na unapewa miwani sawa sawa na kiwango chako.
Yes.
Ndio maana miwani ya macho watu hawavaliani.
Ndiyo. Ndiyo mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Huwezi kuchukua miwani ya mtu mmoja fulani ana shida ya macho ukavaa, hapana, itakusumbua. Maana hiyo miwani ni lazima mtu awe amepimwa na daktari akaonekana ana tatizo la macho.
Ndiyo.
Kadhalika katika ulimwengu wa roho, macho ya kiroho hutofautiana.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Macho ya kiroho ya mtu na mtu hutofautiana kulingana na kiwango chake anachomkaribia Mungu, anachomsogelea Mungu, anachotembea na Mungu, ndivyo macho yake hufunguliwa zaidi.
Ndiyo. Yes. Amina.
Haleluya.
Amen.
Na mtu anayeona vitu vya kiroho ni mnadhiri wa Mungu.
Ali hai.
Mnadhiri wa Mungu anapoona vitu katika ulimwengu wa roho, aidha vibaya au vizuri, yeye kazi yake ni kuomba.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Utamtambuaje mtu kama darubini yake ni ya giza? Ni pale anapoona mambo ulimwengu wa roho na kuyatangaza ulimwengu wa damu na nyama.
Yes.
Huyo mtu hana darubini ya kiroho. Maana wewe unayemweleza hajui mambo ya kiroho.
Ndiyo.
Wewe jana Mungu aliniambia 1 2, haelewi. Haleluya.
Amina mama.
Unapokuwa mnadhiri wa Mungu lazima utunze macho ya kiroho.
Ndiyo. Yes.
Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu toka tumboni mwa mamaye.
Ndiyo.
Alikuwa na macho, alikuwa na nguvu, alikuwa na uweza.
Yes.
Samsoni akazembea mahali fulani, akakutana na mwanamke anaitwa Delila, akamtoboa macho.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Watu wengi hufikiria Delila ni mwanamke. Delila ni roho.
Ndiyo mama.
Ndio maana kuna watu wa kike na wa kiume wametobolewa macho.
Ndiyo.
Anayetoboa sio kwa jinsi ya mwili, ni kwa jinsi ya roho. Delila ni roho inayokuja kwa njia ya kubembeleza.
Ndiyo mama.
Tuko pamoja, mimi na wewe, sikuachi, ninakuombea, ninakupenda na kuwazia mema.
Ndiyo. Hey. Ndiyo.
Ndani ana kisu.
Ndiyo mama.
Utaishije mwana wa Mungu siku hizi za mwisho, siku za ukengeufu, pasipokuwa na macho ya kiroho?
Ndiyo mama.
Wengi wetu tumetobolewa macho na Delila,
Ndiyo.
tukafikiri ni rafiki, tukakaa miguuni, tukampa kichwa, akatunyoa nywele.
Ndiyo.
Tukaambiwa kesho unahubiri, unakuja hapa usiku ulinyolewa nywele na Delila, huna ujumbe, umetobolewa macho.
Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kila Mkristo unatakiwa uwe na macho ya kiroho yanayoona wazi wazi.
Ndiyo.
Ashukuriwe Bwana Jehova majeshi.
Kristo aliye hai.
Nimemuomba usiku wa kuamkia leo, kila anayesikia sauti hii afunguliwe macho ya kiroho kwa jina la Yesu.
Hey. Ndiyo. Yes mama.
Afunguliwe macho ya kiroho kwa jina la Yesu.
Leo leo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Yule kipofu ambaye Yesu alikutana naye akamtoa nje ya mji,
Ndiyo.
akampaka matope, Bwana asifiwe.
Amina.
Baada ya kupona akaambia usirudi huku tena.
Ndio.
Anajua angerudi nyuma kwa alikotoka wangemtoboa macho tena.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Umekaa na maadui wako, umewaeleza miradi yako yote. Mimi ninatenda TANESCO, mimi ninatenda Mbezi Beach, mimi na hili na lile.
Ndio.
Wamekuzunguka.
Ndio mama.
Unashangaa, nimekosa nini? Mbona nimetolewa? Ulitobolewa macho na jirani yako, ukazani ndiye, kumbe siye.
Ndio. Ndio.
Mchana wa leo kwa jina la Yesu, macho yako yatiwe nuru, macho yako yatiwe nuru, macho yako yatiwe nuru.
Yes. Yote kwa jina la Yesu.
Mpe Bwana makofi ya shangwe.
Napokea. Amina. Yes.
Ukiwa na macho ya kiroho unakwenda sehemu mbili kwa wakati mmoja.
Yes. Ndio.
Wamenielewa wachache tu.
Ndio mama.
Ukiwa na macho ya kiroho unaenda sehemu mbili kwa wakati mmoja.
Yes. Yes. Ndio.
Niko Mikocheni B physically, lakini kiroho niko Tabata.
Yes. Ndio.
Namwambia mtu wa Tabata mambo yanayotokea Tabata nikiwa hapa Mlima wa Moto. Hayo ndiyo macho ya kiroho, sio mazingaombwe.
Yes. Ndio. Yes mama. Ndio.
Unajua wakati mwingine kanisa linapenda kumpromote shetani sana. Kila kitu ni shetani, ni wachawi. Kuna macho ya kiroho.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakati Naamani anaenda kwa Elisha, akapeleka vitu, akapeleka nguo, akapeleka dhahabu, akapeleka mali. Elisha akasema hapana, rudi na vitu vyako na rudi na muujiza wako.
Ndio.
Gehazi akasema hapana, haiwezekani niache hizi pesa, haiwezekani niache hivi vitu. Akageuka kwa nyuma akamfuata Naamani. Naamani, bwana mkubwa ameisha mawazo, anasema vile vitu vinahitajika haraka sana, zile nguo, zile pesa, zile dhahabu, anasema anazihitaji. Amebadilisha mawazo.
Ndio.
Naamani akasema kwa sababu nilitoa kwa moyo na huyu ni mtumishi wa Elisha, ngoja nimpatie. Akampatia vitu vyote.
Ndio.
Gehazi anarudi, Elisha anamwambia, je, huu ni wakati wa kupokea vitu? Lakini Elisha hakwenda na Gehazi, lakini roho ya Elisha ilikwenda na Gehazi.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Nataka nikuambie mchana wa leo, utakuwa nyumbani kwako, watoto wako wako boarding school mahali fulani fulani, roho yako itaenda nao.
Yesu. Hey. Ndio. Yes mama. Hey.
Araseketa makayabakato.
Tayari.
Utakuwa una kiwanda mahali fulani, una biashara mahali fulani, kuna watu hao wanafanya kazi mahali fulani, roho yako inaenda na wafanyakazi wako.
Ndio. Yes. Ndio. Roho.
Hakuna kamera za kiroho. Kama uamini, kamuulize Gehazi.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Gehazi akasema, huyu jamaa mchawi nini? Mimi nilitoka kivingine, nilimwacha hapa nyumbani, alikuwa anaomba, alikuwa anasali, nikapewa vitu nivifiche, labda na mimi nitoke kidogo, lakini kumbe ameniona.
Hey. Ndio. Ndio. Ndio.
Nataka nikwambie mchana wa leo, roho ya Elisha iko mahali hapa.
Leo. Yes mama.
Araseketa rabakata lako ribatana.
Hey. Yes.
Roho ya Elisha iko mahali hapa.
Ipo.
Utakuwa uko nyumbani, mme wako anaenda ofisini, roho yako itaenda naye.
Leo. Ndio.
Nataka nikwambie, hakuna mchepuko atakayekatiza, hakuna wachawi atakaokatiza.
Amina. Yes mama. Hey.
Utamwambia mambo wazi wazi.
Yote. Yes.
Hii ni kazi sasa, wababa mjiandae.
Hey.
Hey, Chineke.
Hiyo mama.
Baba, unaaga unaenda kikazi Morogoro, unamwacha mtu huko Vingunguti, anakuambia ubarikiwe.
Ndio. Ehe. Yes.
Jioni anakupigia simu anakuambia, mbona pale kaunta ulikaa kwa muda mrefu sana, mbona mlikuwa mnabadilishana namba za simu?
Hey. Ndio.
Unashangaa wapi wapi?
Hey.
Roho ya Elisha ipo kazini, roho ya Elisha ipo kazini.
Roho. Ndio mama.
Ndipo utakapoona wabaya wako wote, mambo anayoyafanya kwa siri utayaona kwa wazi wazi.
Wote. Yes. Wazi.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes mama.
Kanisa tumetembea kwa upofu, imetosha.
Ndio.
Wale wenzetu wanasema enough is enough.
Enough.
Leo lazima macho yako yafumbuliwe.
Leo leo.
Hauwezi kula na adui yako, hauwezi kula na mbaya wako.
Yesu. Ndio mama.
Lazima macho yako yafumbuliwe.
Leo.
Mwambie ndugu, niache na watoto wadogo.
Hey. Ndio.
Anakuambia imetokea nini? Mwambie ulipoenda Sumbawanga, roho yangu ienda na wewe, roho yangu ienda na wewe.
Hehe. Ndio. Yes.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes mama.
Haleluya.
Amina mama.
Pigie Yesu makofi ya shangwe.
Ndio.
Hatuwezi kutembea vipofu vipofu.
Yes.
Kanisa lazima lione.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hatuwezi kusali na jambazi miezi 6 bila kuokoka.
Ndio.
Hapana.
Yes.
Ifike mahali tumshike mkono, tumwambie ndugu, tubu sasa, tubu sasa, tubu, mgeukie Bwana.
Yes. Hey. Yes. Ndio.
Ujambazi haulipi, ujambazi sio dili, lakini kwa sababu hatuna macho ya kiroho
Ndio. Yes.
tunawakumbatia watu wana visu, tunachomeka tu. Hujui umechomewa na nani? Labda ni yule, labda ni yule. Sio huyo aliyekuchoma ndio wa karibu yako.
Ndio mama.
Huna macho.
Ndio.
Pokea macho kwa jina la Yesu.
Napokea.
Pokea macho kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Pokea macho.
Napokea kwa jina la Yesu Kristo.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Ili kanisa liwe na nguvu, lazima liwe na macho.
Ndio.
Kanisa ni wewe na mimi. Kanisa nimesema sio hii jengo, ni wewe na mimi.
Yes. Ndio.
Ili tuwe na uzima, lazima tuwe na macho ya kiroho. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ni ya 5 kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema, kwa maana kweli nisipokuwepo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo katika jina la Bwana wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu. Haleluya.
Yes, amina.
Mtume Paulo anaambia Korintho, nisipokuwepo katika mwili, lakini roho yangu itakuwa na ninyi.
Ndio.
Lolote ambalo mtalifanya huko, na mimi Mtume Paulo nipo kwa jinsi ya roho.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, Lord.
Mpe Bwana makofi na shangwe.
Amina.
Wafalme wa Pili sura yake ni ya 6 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko waliposhukia Waashami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwetu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmoja wapo watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye karibu katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno unenayo katika chumba chako cha kulala. Oh, si shakatamako.
Yes.
Akasema, enendeni Mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kumchukua. Akaambiwa, tazama yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko na farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote, hata asubuhi na mapema. Mtumishi wake yule mtumishi wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tunafanyaje? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akafumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana asifiwe sana.
Yes. Amina.
Mfalme wa Shamu alikuwa na vita na wana wa Israeli, lakini kila akipanga mashambulizi mahali pasiri, wanashangaa habari imekuwa wazi machoni pa wana wa Israeli.
Ndio.
Mfalme akakasirika. Sasa miongoni mwetu kuna mtu wa kinyume na sisi, maana kila tunayoyapanga yanafahamika. Kwa nini? Akamwambia mfalme, hayuko ambaye yupo kinyume na wewe.
Ndio.
Shida iko hivi, kuna mtu mmoja jina lake Elisha kule Israeli.
Ndio.
Mambo yako unayapanga kwenye chumba chako cha kulala hupeleka habari kwa mfalme wa Israeli, maana tunapigwa.
Ndio.
Mfalme akasema, hii ni kazi ndogo tu, tumeni watu, tafuteni yuko wapi. Wakasema yuko Dothan. Akasema haya, huko huko, magari, farasi, punda, wakauzingira mji. Wakawa kwa kuuzingira mji huu atatokea wapi? Hata kama ana uwezo wa kuona vitu vya kiroho, lakini tumemzingira, atatokea wapi Elisha?
Ndio. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtumishi wa Elisha akatoka nje asubuhi na mapema akasema, bwana wangu, tunafanyaje? Tumezingirwa na mizinga, wanajeshi, mafarasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema, Bwana Mungu, nakusihi mfumbue macho, huyu ni kipofu aone
Ndio.
kwamba mamlaka tuliyo nayo si katika ulimwengu huu, ni katika ulimwengu wa roho.
Yes. Ndio.
Mfumbue macho.
Yes.
Akafumbuliwa macho, akaangalia, akaona magari ya moto yamezunguka nyuma na mbele. Bwana asifiwe.
Amina.
Akaamba, usiogope, mtu wa Mungu wa kanisa,
Ndio.
sijui kwa nini unaogopa,
Yes.
sijui unaogopa nini.
Ndio.
Mchana wa leo ninakuombea Bwana ayafungue macho yako uone na ujue walio upande wako ni wengi sana.
Leo. Yes mama. Ndio. Hey. Yes.
Masarabakataneka.
Leo.
Mtu mwenye macho ya kiroho huwezi kumteka, huwezi kumteka.
Yes. Ndio mama.
Akitembea ufalme wa Mungu unatembea naye.
Ndio.
Elisha akatoka.
Hey.
Elisha alipoenda akawakuta wale watu, akasema, e Bwana, uwafumbe macho. Wakafumba macho, akapita katikati yao.
Ndio.
Bana, tunaenda sehemu fulani kumtafuta mtu fulani ambaye huyo mtu ni muonaji. Akasema sio hapa, sio hapa, twendeni mbele wapeleke. Bwana asifiwe.
Ndio.
Wamefumbwa macho na Bwana.
Ndio.
Mtu anayemtafuta akawashika mkono akawapoteza.
Ndio.
Maadui zako mchana wa leo Bwana akawapoteze kwa jina la Yesu.
Wote. Yes mama. Ndio.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes Lord.
Wale watu walipofumbuliwa macho wakashangaa, kumbe tulikuwa na Elisha, kumbe Elisha ndio huyu, mbona amechoropoka, mbona ametutoka? Ni kwa nini? Elisha alikuwa na macho ya kiroho.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Sasa macho ya kiroho kama Unavyonawa uso asubuhi na maji ya moto na taulo laini, macho ya kiroho huoshwa.
Yes. Ndiyo mama. Yes.
Wakati mwingine mtu unaona vitu huvielewi, unaona kama picha picha, huyajui. Macho ya kiroho huoshwa.
Ndiyo.
Huoshwa kwa neno la Bwana, huoshwa kwa maombi.
Yes. Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unapooshwa ya kiroho unakuwa unaona vitu wazi wazi. Hata ukimwambia mtu kitu una uhakika, maana ni kitu cha wazi wazi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Yes, Lord.
Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza Biblia inasema, Roho ya Bwana juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao walio katika Sayuni wepesi wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho ya roho nzito. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Huwezi kuganga moyo wa mtu mwingine kama huna macho ya kiroho.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Macho ya kiroho ndio atajua hitaji la mtu la kiroho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Anasema kuwatangazia mateka uhuru wao. Huwezi kuwajua mateka wa kiroho kama huna macho ya kiroho. Lazima uwe macho ya kiroho ndio utawatambua mateka wa kiroho ili uweze kuwasaidia.
Ndiyo. Ndiyo mama.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, Lord.
Haleluya.
Amina.
Wala huwezi kuwapa watu, kuwafariji watu, huna macho ya kiroho, hujui hitaji lao la ndani.
Ndiyo.
Mkristo lazima ujue hitaji la mwenzio la ndani.
Ndiyo mama.
Utalijuaje? Kwa kupitia macho ya kiroho. Bwana asifiwe. Mpe Yesu makofi na sifa.
Yes, amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Isaya sura 29 mstari kuanzia wa 9, Biblia inasema, ngojeni mtastaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Wamelewa wala si kwa mvinyo, wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo, kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi. Amefumba macho yenu, yani manabii, amefunika vichwa vyenu, yani waonaji. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Asafanyeni anasa zenu na kuwa vipofu. Mtu anayefanya maovu ni kipofu. Haoni kiroho, haoni kimwili,
Ndiyo.
hata neno halioni.
Yes.
Sasa Bwana atawamwagia usingizi.
Ndiyo mama. Yes.
Bwana akikumwagia usingizi unakwenda mazima mazima.
Ndiyo mama.
Tutakuimbia mazima mazima.
Ndiyo.
Kwa nini? Umekataa kufanya aliyokuagiza Bwana. Haleluya.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo anayetenda uovu ni kipofu,
Yes.
haoni.
Ndiyo.
Ndio maana tunasikia mwanamume anamuoa mwanamume mwenzake ni kipofu.
Ndiyo. Yes.
Hakuna haja kuambia ni mwanamume. Wewe unajijua ni mwanamume, unavaa suruali, unavaa tai, unajielewa.
Ndiyo mama.
Lakini mpaka inafikia hatua unafunga ndoa na mwanamume mwenzako, wewe ni kipofu.
Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Jambo hili watu wa Mungu na kanisa niseme limekaa kiroho zaidi.
Ndiyo.
Sio upepo unaopita tu.
Yes.
Ni kuzimu imetaharuki.
Ndio.
Ni kuzimu inaachia vitu.
Ndio mama.
Kanisa lazima tuwe na macho ya kiroho
Yes.
kuwatambua hawa watu na kuwasaidia.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kama hatuna macho ya kiroho, tutakula nao, tutakaa nao, tutacheka nao.
Ndio.
Mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Leo leo.
Kanisa, rasakata makoreba, fumbuliwa macho ya kiroho, fumbuliwa macho ya kiroho, fumbuliwa macho ya kiroho.
Hey. Tayari. Leo. Yes mama. Leo leo.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes mama.
Kanisa hatupaswi kulaumu.
Ndio.
Kanisa tunapaswa kutubu.
Yes.
Hatujakaa kwenye njia, tumemwagiwa roho ya usingizi, hatuoni.
Ndio. Heri mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa lingekuwa macho, kanisa la Tanzania, kanisa la dunia, ulimwengu usingefika ulipofika.
Ndio.
Hii ni kwa sababu kanisa halina macho.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa limekubali kupoteza uzaliwa wa kwanza kwa mlo mmoja.
Ndio.
Watu hawapendi injili ya hivi, wanapenda injili ya hivi. Nataka nikwambie pole.
Ndio.
Kama una macho ya kiroho, una ujumbe toka kwa Bwana, sema alichokupa Bwana, acha anachokupa watu.
Yes. Ndio. Ndio mama. Ndio.
Watu hawana mbingu.
Yes mama. Amina.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina. Yes.
Aliyeitwa na watu anawasikiliza watu, anafanya matakwa ya watu.
Ndio.
Aliyeitwa na Jehova anasikiliza mbingu inasema nini.
Kristo aliye hai. Yes.
Anafungua app ya kiroho, ana download vitu vya kiroho.
Amina. Yes Lord.
Yakata makata, yakata makata, yakata makata, yakata makata, yenda bakaraka seketaba.
Hey. Tayari. Hey.
Kanisa kuwa macho.
Yes. Ndio.
Pe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Kanisa lina waya waya kama mlevi.
Ndio.
Kanisa halina tumaini. Kanisa limepoteza uwezo wa kuona.
Ndio baba.
Kanisa linalalamika kama watu wengi wanalalamika.
Ndio.
Sisi maisha yetu na ratiba yetu imeratibishwa mbinguni.
Ndio. Kristo aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jana nikamuuliza mtu mmoja kwenye radio, nikamwambia, hivi wewe watoto wako huwaga wanakuja kukuambia, mama lipa ada, mama kodi ya nyumba, baba kodi ya nyumba? Si wewe mwenyewe unajua mimi ni mzazi, napaswa nilipe ada ya shule, napaswa nilipe kodi ya nyumba.
Ndio. Yes.
Mtoto akikusaidia sana, anachukua barua aliyotoka nayo shuleni kukukumbusha, wala hasomi, kukukumbusha mzazi, mama, baba, shuleni tumepewa hii leo, wala hajui imeandikwa nini ndani.
Yes.
Wewe ndio unafungua shule, inafungwa tarehe 11 mwezi wa 3, inafungwa tarehe 29 mwezi wa 3, anadaiwa milioni 2. Mwenzako aka andana anacheza mpira kwenye mpira, anacheza mpira. Kwa nini? Ni mtoto kwa baba, kwa mama.
Yes.
Kuna vitu Mungu anashughulika navyo wewe hujui,
Ndio mama.
lakini lazima ujifanye mtoto kwa Mungu.
Yes, aliye hai.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wewe una baba wawili.
Ndio.
Baba wa dunia hii ni baba yako, Mungu wa dunia hii.
Yes. Ndio.
Halafu kwa Mungu unasema ni baba yangu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sijai kuona mtoto mwenye baba wawili. Jamani, hiyo ipo? Mtoto ana baba wawili. Jina la baba wa kwanza anaitwa James.
Hapana.
Jina la baba wa pili anaitwa George. Jamani, hiyo ipo kweli?
Hapana.
Kwa nini kanisa una baba wawili?
Ndio.
Unasema Mungu ni baba yako, Lakini kuna mambo unajishughulikia mwenyewe.
Ndio mama.
Unasema imeandikwa, isaidie nami nitakusaidia. Shindwa shetani.
Jina la Yesu.
Kitabu gani hicho kimeandika hivyo?
Ndio.
Mungu anajua, nijisaidie kidogo. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, hauna uwezo wa kujisaidia hata nukta moja ya maisha yako.
Yes. Yes mama.
Hauna.
Ndio.
Tangia kumekucha, tungekuambia ulipie hewa hii, ungelipa unit ngapi?
Ndio.
Hata hujui umevuta hewa kiasi gani, hujui. Lakini Baba yako wa mbinguni anajua.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa nini huyu ambaye anahusika na maisha yako 100% usimkabidhi maisha yako 100%?
Ndio mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, glory.
Unasema nina Baba wa mbinguni, lakini una mambo ambayo si ya kimungu kabisa.
Ndio.
Mungu wetu ni roho,
Yes. Roho.
na wewe ni roho inayoishi katika mwili.
Ndio mama.
Ili uwe na macho ya kiroho, lazima uwe na muunganiko wa kiroho na Mungu aliye roho.
Yes. Yes mama. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na huwezi kumsikia Mungu usipokuwa katika roho.
Ndio.
Ndio maana unapitwa. Mimi ile ibada hata sijaielewa elewa. Uko mwilini.
Ndio.
Kuna mwimbaji akasema ibada njema inaanzia wapi?
Nyumbani.
Kwako huko Vingunguti, Mbezi huko.
Ndio.
Huko Chanika. Ndio ibada njema huko. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Sasa unapokuja hapa, huyu yuko tayari katika roho, huyu tayari katika roho, ule muunganiko wetu ndio unafanya umoja wetu.
Ndio.
Tukimuita aliye roho anashuka kama roho na atawahudumia walioko rohoni.
Yes. Ndio. Yes.
Walioko mwilini wanataka mazingaombwe. Mungu aliye roho ana mazingaombwe, ana neno.
Ndio.
Mimi nitahubiri neno.
Yes. Ndio. Yes.
Ili neno ya Mungu hili neno hili limenitoa kutokuvaa viatu nikavaa viatu.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Sina dawa ya chupa, sina fundo, sina dawa kwenye mlango, na neno la Kristo, neno la msalaba.
Ndio. Ndio. Kristo aliye hai.
Kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi ajitarakata ni kaba sakata, ni nguvu.
Amina. Hey. Sisi. Hey. Yes. Nguvu.
Alasekata nasema ni nguvu.
Yesu.
Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kwa wanaopotea ni upuzi, kwa wanaopotea ni mizaha, halina maana, halifai.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini sisi kanisa, sisi mlima wa moto, sisi, hii neno ni nguvu, hii neno ni uweza, hii neno ni ukombozi, hii neno inatenda ishara na maajabu kupitia jina la mtumishi wa Mungu Yesu.
Yes. Yes. Hey. Nguvu. Yes mama. Hey. Ndio. Yes. Ina. Yesu Kristo.
Mpe Bwana makofi na sifa.
Amina.
Nakata rakabelanaka.
Hey.
Ili neno la Kristo hili linaweza kukufanya wewe ambaye unaugua ukawa mzima.
Neno. Hey. Sasa hivi. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi niliumwa ziwa miaka,
Ndio.
nikapasuliwa,
Yes.
alafu nanyonyesha. Mama mmoja atanielewa hapa. Ukionyesha ziwa hili huku, ili huku inatoa, inavuta, inatoa maziwa lenyewe kwa mishipa inakaza.
Ndio. Ndio.
Na mtoto mdogo nanyonyesha, ziwa limepasuliwa.
Ndio maana narudia tena, unijui.
Ndio. Yes.
Unijui.
Ndio mama.
Ndio maana yule akasema, yale alotenda ndani yangu hakuna awezaye kuyatenda. Natembea na kanga, nakunja kanga ya India, natia kwenye sidiria, naiweka hivi.
Yes.
Usaha ukitoka, maziwa yakitoka, kanga ya India iko hapa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaja wamama nyumbani kwangu, waombolezaji.
Yes.
Mama, asili yako wewe ni maombi.
Ndio.
Wamama ndio wa kwanza kwenda kaburini. Yesu alipofufuka ni wamama.
Ndio mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakaja wamama waombolezaji.
Yes.
Nakumbuka nimelala siwezi. Kuna dada mmoja hata sijui sasa hivi yuko wapi, nimemtafuta we simpati.
Ndio.
Dada alikuwa anaomba ule kama cherehani na hana maneno mengi.
Yeah. Ndio.
Wakisema jamani, Mama Mgeta anaendeleaje? Kwa kweli tunamshukuru Mungu, jana tulimuombea, hali yake ni nzuri sana. Bwana amemtendea mema, lakini aliyoyakuta huko siri yake.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Lakini baada ya maombi Mungu huweza kujibu hapo hapo au husababisha kitu kitokee ili akuokoe.
Ndio. Yes.
Wakaniombea, nikaenda hospitali. Nikamwambia daktari, mbona mimi nasikia tunaumwa? Natamani mwanangu asiwe, lakini mdogo. Akaniambia, unajua mama, wakati mwingine mwili unafanya nini, kuna reaction, unajua tena madaktari tena unajua wanapoongea. Lakini dada mmoja alikuwa anafanya usafi kwenye hospitali
Yes.
na ndoo ya usafi na mop. Mama, hebu kaa hapo. Nikakaa. Akachungulia. Mama, mbona kuna uzi umekatisha hivi? Lakini usimtaje. Nikasema wewe tulia. Daktari, nina uzi.
Ndio.
Umeona mimi nina uzi, uniangalie nina uzi. Akaniingiza wodini, akaangalia kweli nina uzi. Na nyuzi za zamani mpaka utoe, sio ndio kama salo? Mpaka uende, yaani unashonwa alafu katolewe nyuzi. Sio kama sasa hivi. Kwa hiyo uzi ukiachwa ni tatizo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akaenda akatoa ule uzi, nikapona.
Yes.
Unafikiri ni kitu cha mchezo kwenye ziwa utoe usaha? Kwa hiyo ili neno mimi nimelihakikisha mara 7
Yes, mama. Ndio.
kwamba kwa neno hili linakutoa kwenye giza, linakuleta nuruni.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa neno hili linakuinua ukiwa chini, linakupeleka juu.
Yes. Ndio mama.
Lakini tatizo, we ni kipofu wa kiroho,
Ndio.
hauoni ulimwengu wa roho.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haujui ulimwengu wa roho, ndio maana huwezi kumshika pepo.
Ndio. Ndio.
Wangapi washamshika pepo? Inua mkono juu.
Hapana.
Sasa nimemshika pepo wa kiume, pepo wa kike, pepo mweusi, hawashikwi, wanakamatwa ulimwengu wa roho.
Yes, mama. Ndio.
Huwezi kumuona mchawi katika ulimwengu wa damu na nyama. Siku hizi wachawi wajanja wanavaa suti, wanavaa tai, wanavaa mkanda, ana begi lake.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Mtani akipita tu
Ehe.
Sema mtumishi wa Bwana huyo. Mtumishi wa giza.
Ndio.
Zamani walikuwa wachafu wachafu, manguo hayafui, siku hizi nao wako kwenye teknolojia.
Ndio. Yes.
Wachawi siku hizi wana laptop.
Ndio.
Wewe hujui?
Yes.
Ngoja nikuangalizie, muongo wewe. Laptop inaangalia vitu gani vya kiroho? Na wewe umekaa unaangaliziwa hapo. Wewe shika moto ukienda huko.
Jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Aliye na macho ya kiroho akikutana naye, hata kama amevaa suti, hata kama amevaa meremeto, unamwambia wewe si mwenzangu.
Ndio. Ndio.
Tumetenganishwa giza na nuru.
Yes.
Mungu mwenyewe hataki giza. Mungu hapendi giza.
Ndio.
Akasema na iwe nuru. Ikawa nuru. Akasema hii nuru itaitwa mchana, giza usiku.
Ndio. Yes.
Matendo yote mabaya hufanyika gizani.
Ndio mama.
Bwana asifiwe. Sasa gizani sio maana kwamba kuna giza.
Yes, amina.
Ndio maana wengine wanafanya vitu vibaya, ni mchana lakini kwake ni giza.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Nisikie makofi ya mtu ambaye anatarajia kufunguliwa macho ya kiroho mchana wa leo.
Hey. Yes.
Isaya 42:10. Bwana anauliza swali, ni nani aliye kipofu? Ni nani aliye kiziwi? Asema ni mtumishi wangu.
Yes.
Kila aliyeokolewa ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Asema anayaona mambo mengi sana lakini hayatii masikioni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Masikio yake ya wazi lakini hasikii. Leo
Yes.
Bwana akufungue masikio ya rohoni, akufungue macho ya rohoni.
Leo. Yes, mama.
Chochote kilichoziba macho yako ya rohoni leo
Ndio. Yes.
kinakuachia kwa jina la Yesu.
Yes, mama.
Chochote ambacho kimeziba masikio ya rohoni leo yanazibuliwa kwa jina la Yesu.
Yote. Leo leo. Yes.
Utamsikia Mungu wazi wazi kama ninavyoongea na wewe.
Amina. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Ina. Yes.
Haina haja sijui ni shetani, sijui ni Mungu, nisikia tu sauti. Unatakiwa uwe na uhakika.
Ndio. Yes.
Nisikia tu sauti hivi kama inaniongelesha, lakini sijui ni ya Mungu, sijui ni maruerue.
Ndio.
Lazima uwe na uhakika. Useme nimemsikia Bwana leo asubuhi akiniambia hili.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana makofi na sifa.
Yes, Lord.
Haleluya.
Amina mama.
Isaya 56:10 anasema walinzi wake ni vipofu wote pia, hawana maarifa, wote ni mbwa waliobubu, hawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande na wasifuate njia na kufuata njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Walinzi wake ni vipofu, hawana maarifa.
Ndio.
Cha kushangaza anasema hao ni wachungaji,
Ndio. Yes.
wamekuwa kama mbwa, hawabweki, hupenda uvivu, hupenda kulala usingizi.
Yes.
Lakini sifa nyingine mbaya, wanachoyo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu mbinguni wanakwenda kanisa Sio wachungaji peke yao, wala manabii peke yao, wala mitume peke yao, maaskofu peke yao, ni watu wote walio tayari.
Ndio. Ndio mama.
Sasa Bwana anaongea hapa, anasema walinzi wake ni vipofu.
Yes.
Wachungaji ndio walinzi, wanalinda kundi. Nikwambia hakuna kampuni inayoajiri mlinzi kipofu.
Ndio.
Hata kama unatia huruma namna gani, kama ni kipofu kwenye kampuni ya ulinzi, kazi haupati.
Ndio mama.
Walinzi wake ni vipofu, hawana maarifa,
Ndio.
ni mbwa wapendao usingizi,
Yes.
tena wanachoyo, hupenda kubweka bweka,
Ndio.
hupenda kutishia tishia watu, hupenda waabudiwe.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukienda mahali anaabudiwa mtu, kimbia.
Hey. Yes. Ndio.
Anayeabudiwa ni mmoja tu,
Kristo.
aliyeumba mbingu na nchi.
Yesu.
Anapasa kuabudiwa tangia mawio ya jua hata macho ya jua, jina lake itukuzwe.
Yeye. Ndio. Hey. Yeye.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mahali popote Mungu amekuweka, unaongoza kampuni, unaongoza wanawake, unaongoza vijana, unaongoza kwaya, wewe ni mchungaji wa mahali hapo.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama wewe ni mchungaji wa hiyo kampuni, lazima uwe na macho
Ndio.
ya kuona mabaya na mema pia.
Yes.
Wakati kundi karibu lishambuliwe, lazima wewe mlinzi wa macho uchukue silaha zote kulinda kundi.
Ndio mama. Yes.
Kanisa, wewe ni mlinzi wa taifa hili.
Yes. Amina. Ndio.
Kanisa ndiyo lina mamlaka na limepewa uwezo wa kulinda dunia.
Ndio. Yes.
Mbona kanisa umeweka silaha chini? Kanisa halipendi maombi, kanisa halipendi kufunga, kanisa halipendi kutoa, kanisa halipendi ibada. Wewe unalindia wapi wewe?
Ndio.
Nasikia huo mkesha wa Alhamisi. Nasikia. Fulani alikuwepo, fulani hakuwepo. Inahusu?
Ehe. Ndio.
Yaani wewe unapenda ukae nyumbani huko, alafu una vibaraka ndani ya kanisa wakuletea taarifa huko. Wewe na hao vibaraka wote, shika moto.
Wote. Hey, ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hivi leo somo lilikuwa nini? Title ya somo ilikuwaje? Inahusu?
Ehe. Ndio. Yes.
Watu wameibiwa vitu vya kiroho, wakapofuka macho, hawataki maombi, hawataki sala, hawataki ibada, wameibiwa macho ya kiroho.
Ndio. Hey.
Kanisa, mchana wa leo, Bwana arejeshe macho yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Leo. Yes, amina mama.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.